Uokovu ni nini? Anauliza uokovu ni nini? Huyu inaonekana hajaelewa maana ya wokovu au kuokoka ni nini. Mtumishi wa Mungu, kuokoka. Huyu mtumishi, huyu muuliza swali kutoka Dodoma ni binti, anauliza wokovu ni nini?
Asante kwa swali nzuri, kwa sababu naamini kwamba watu wengi wanahubiri Injili, lazima uokoke, lazima uokoke, lazima uokoke. Swali lake ni very simple lakini very powerful.
Naam,
Wokovu kwanza, wokovu ni zawadi kutoka Mungu. It's a gift.
zawadi kutoka kwa Mungu.
Yeah, naomba tusome Efeso 2 mstari wa 8 na 9. Liko pale pale.
Waefeso
2.
2
Mstari wa 8 na 9.
mstari ule wa 8 na wa 9, neno la Mungu linasema hivi. Waefeso 2:8 na 9, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Kipawa. Kipawa ni zawadi.
Amen.
Kiswahili imesema kipawa ni gift.
Yes. Oh, amen.
Maliza.
Mstari wa 9, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Yes.
Naomba usome tena.
Narudia mstari wa 8, anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu,
Nimeokolewa kwa neema. Kipawa.
wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Amen.
Unaona, kwa hiyo kwanza kabisa wokovu ni zawadi kutoka Mungu kwa ajili ya sisi mwanadamu. Kwa nini Mungu ametupa sisi hii zawadi? Kwa nini sisi lazima tuokoke? Kwa sababu hatuwezi kusema kwamba kwa njia zetu sisi mwenyewe tulifanya kazi kwa ku earn ni nini?
Kwa malipo.
Kwa kupata malipo yetu. Amesema kwamba salvation it is by grace, kwa neema umeokolewa.
Uokovu ni kwa neema.
Mungu ametupa sisi neema ya wokovu ili sisi zote tuokoke. It's a gift from God. It is by grace.
Kwa neema.
Neema tumepata wokovu. Not by good work, sio na kazi.
Kwa kazi njema.
Kazi ya kwanza, oh, sivuti sigara, sinywi pombe, sina mabinti kwa kufanya nani mambo ya zinaa whatever.
Zina
Lakini hiyo sio, hiyo ni kama mstari wa 9 tumesema sio kwa matendo.
matendo.
Unajua kwa nini nimesema sivyo? Kwa sababu sisi wote tumetenda dhambi. For all have sinned and fall short of the glory of God.
Wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Utukufu wa Mungu. Tusome katika Rumi 3 mstari wa 23. 3 mstari wa 23.
Warumi 3:23. Neno la Mungu linasema hapa 23 mstari ule anasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Na mstari wa 24.
20 anasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
Amen. Kwanza kabisa dhambi imeleta separation, kutengana na Mungu.
Yes.
Unaona, dhambi imeleta matengano na Mungu.
Yeah.
No, kwa neema ya wokovu inaleta urejesho na Mungu.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo kwanza kabisa wokovu ni zawadi kutoka Mungu. Unaona? Kwa neema tumeokolewa, sio kwa kazi nzuri ambayo inafanya, sio kwamba hutendi dhambi, lakini neno la Mungu limesema wote Tumetenda dhambi na tumepungukiwa na neema.
Utukufu. Yes.
Unaona? Ndipo hapa akasema kwamba anarejesha utukufu kwetu.
Amen. Amen.
Ni muhimu sana watu wajue kwamba sisi hatuwezi kusimama kudai, kwa sababu Adam akitenda dhambi, sisi wote ni mbegu ya Adam.
Wenye dhambi. Yes.
Sisi wote tumetenda dhambi.
Amen.
Adam aliasi, sisi tunaasi. Esa Adam alijificha kwa Mungu, amesema uongo, sisi pia tunasema uongo. Roho ya Adam ambaye alitenda dhambi ipo ndani yetu. Ndio maana Mungu amesema kwamba sisi sote ni tenda dhambi, all have sinned. Sisi sote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu na neema ya Mungu.
Tenda dhambi. Utukufu. Amen.
Unaona, fallen short of the glory of God, utukufu kabisa.
Amen.
Sasa basi Mungu sasa ame kusema hivi, sisi kwa sababu sisi ni wenye dhambi, unaona, na mshahara wa dhambi ni mauti. Unaona, Efeso ngapi hizi tusome mshahara. Efeso, mshahara ya dhambi ni mauti, tusome hiyo. Efeso shika.
Lakini labda tuendelee, unafahamika.
6:23.
Waefeso 6:23.
6:23.
No, Rumi.
Warumi.
Warumi 6:23.
Yeah, sorry, Rumi 6:23. Niseme Efeso. Rumi 6:23.
Rumi 6.
6.
Naomba tusome maandiko Rumi 6:23.
Amen. Amen. Warumi 6:23.
23.
Neno la Mungu linasema hapa,
For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus.
anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu.
Amen. Amina. Amesema nini? Mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ile gifti of
Karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
uzima wa milele. Unaona, kwa sababu sisi wote tumetenda dhambi, tumepungukiwa na utukufu.
Yeah. Yes. Amen.
Lazima kila mtu tukubali, sisi sote ni wenye dhambi. Hakuna mtu anaweza kusema kwamba nimezaliwa bila dhambi.
Mtakatifu.
Ukisema hiyo, ndio maana nasema hivi, mafundisho marefu sana. Nikisema hii, kuna maandiko mengi yanakuja. Katika Zaburi amesema kwamba ndani ya tumbo la mama yako wewe ni unasema uongo. Ndani ya tumbo la mama yako unasema uongo. Kwa hiyo ina maana kama wakati tuko ndani ya tumbo ya mama zetu sisi ni wauongo. Unaona, kwa hiyo tumezaliwa kwa wauongo, tumezaliwa kwa wenye dhambi. Unaona, sasa nani atafundisha mtoto kusema uongo ndani ya tumbo ya mamake? Sasa mama anaongea nini?
Alisema Daudi kweli.
Nani mama amesema nini?
51 Zaburi.
Unaona kwamba sisi tuna mtoto amesema uongo. Kwa hiyo kwamba lazima tukubali kama sisi sote ni wenye dhambi, tumepungukiwa na utukufu. Unaona? Kwa hiyo sasa dhambi imetengana sisi na Mungu, na wokovu umerejesha uhusiano wetu na Mungu.
Yeah. Yale mahusiano na Mungu.
Yes.
Amen.
Unaona, kwa hiyo lazima tujue wokovu ni nini. Wokovu ni salvation is a gift, ni zawadi kutoka Mungu.
Amen.
Kwa nini zawadi? Kwa sababu huwezi kutafuta zawadi yako mwenyewe. Unaona, ni zawadi bure kutoka Mungu.
Mungu ametoa bure.
Huwezi tafuta mwenyewe kwa kufanya kazi mzuri. No. It's a gift. Usijisifu kwamba kwa sababu nimefanya mzuri.
Kwamba ni matendo yako mema.
Matendo. No.
Amen.
Hapo naishia hapo.
Amen. Mtumishi, nafikiri
Labda niongeze kitu kimoja.
naam.
Neno wokovu. Wokovu.
Naweza kutoa mfano ili tuweze kukubaliana. Kuna watu sijui wangapi waliokoka kwenye meli ya ile ambayo ilizama kule Lake Victoria.
Ile meli iliyozama ikaua watu wengi sana, mia ngapi? Lakini kuna waliokoka wachache.
Ndio waliokoka.
Yes.
Sawa.
Hata Titanic inayotangazwa kuna waliokoka wachache.
Sawa. Sasa mimi nataka kutoa mfano ili mtu aelewe. Kuna ajali hapa imetokea. Umeokoka, watu wamekuja wamekutoa, wengine wote wamekufa. Umepata ajali kwenye basi, watu 10 wamekufa, wewe ndio umepona.
Umepona.
Wokovu. Neno ni kuokoka.
Kuokoka.
Okay? Sasa katika Biblia lazima tukubaliane kwamba neno wokovu ni kupata a rebirth, another chance.
Ni kupata nafasi nyingine.
Umeona? Sasa sisi wote kama wamesema tumekuwa wenye dhambi.
Amen.
Hakuna hata mtu mmoja hapa ambaye mwenye haki.
Mwenye haki.
Sasa Mungu aliyopenda ulimwengu, alipoipenda. Kwa nini alipenda?
Yeah.
Alinipenda watu kwa sababu watu wote walikuwa wenye dhambi. Hata alibidi amtume Yesu ili alipe gharama ya dhambi.
Yohana 3:16.
3:16.
Au niisome?
Kama soma.
Yohana 3:16, neno la Mungu linasema 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Sasa nataka tuiweke wazi hapa.
Naam.
Neno ni dhambi.
Amen.
Dhambi ni cause, ni sababisho ya matatizo yote duniani.
Amen.
Dhambi. Nyumbani kutokuwa na uhusiano ambayo imekatika, sababisho ni dhambi. Sawa? Dhambi inasababisha spiritual death, mauti ya kiroho.
Yes.
Au dhambi inasababisha mtu ahukumiwe. Sawa? Dhambi. Na mshahara wa dhambi ni mauti.
Ni mauti.
Make upende usipende, mama amezungumza vizuri. Kila mmoja bila kupenda unazaliwa na roho ya dhambi. Bila kupenda. Sasa tunapo
Labda tusaidie tusome leo andiko ili watu wajue.
sawa.
Kwa sababu wokovu ni mtu. Daudi mwenyewe akasema nini katika Zaburi 51 mstari wa 5?
Zaburi 51 mstari wa 5 anasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Unaona? Amesema hapa in my sin my mother conceived me.
Mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Hatiani, in my sin, si ndio Kiswahili?
Yeah, hatia.
In my sin my mother conceived me.
Yes.
Turuke katika sura ya 58 mstari wa 3.
58 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo.
Mstari wa 3. Tangu tumboni umepotea.
Wanasema uongo.
They go astray as Kiingereza inasema they go astray as soon as they are born, they speak lies.
Tangu tumboni wamepotea wakisema uongo.
Yeah.
Mara wanapozaliwa wanaongea uongo.
Yes.
Wewe angalia mtoto mdogo anapiga kelele wakati mama amempa maziwa, amekunywa maziwa, lakini baada ya dakika 5 anapiga kelele tena.
Ndani tumbo la mama.
Wakati sasa hivi ndio amefanya nini? Sasa unajiuliza, hivi huyu mtu anasema uongo? Mtoto mdogo.
Yeah.
Sasa anyway, mimi nazungumza kitu kimoja kikubwa sana. What separates us and God?
Nini kilichotutenga sisi na Mungu?
Dhambi.
Ni dhambi.
Hakuna kitu kingine. Tumeumbwa ili tuishi milele. Na kitu ambacho kinafanya sasa hivi hapa, kwamba kwa nini watu hawataishi milele? Watu wanaishi kwa miaka 70, 60, 100. Hiyo sio kusudi ya Mungu.
Kusudi ya Mungu ni mtu aishi milele kama yeye anavyoishi milele. Ndio maana sasa akaona amtume Yesu ili apende ulimwengu, alipe gharama ya dhambi. Ndio maana Yesu alibidi amwage damu ili damu isafishe mwanadamu na dhambi zake zote. Na Mungu anasema atakaposafishwa, Mungu anasema hakumbuki dhambi zake tena.
Amen.
Maana Mungu anampa nafasi tena ya kuishi pamoja na Mungu. Sasa issue ambayo ninayo na watu wengi ambayo ipo hapa, watu wanafikiri kwamba wakiokoka matatizo ya hii dunia yanamalizika. Haimaliziki.
Amen.
Kitu gani kinamalizika? Mshahara wako ya dhambi Mungu ameilipa, ili wewe sasa uwe na uhusiano na Mungu. Na ukisha kuwa na uhusiano na Mungu, unaomba Mungu msaada akuokoe katika kila jaribu ambayo inakuja, kila aina ya uovu ambayo ipo.
Amen.
Ndio Mungu anasema sasa wewe uelewe kwamba katika hii dunia kuna matatizo, huwezi kuokoka, hazitoki. Lakini issue ya kwanza wokovu ni wewe umerudishwa na Mungu, uwe na uhusiano na Mungu. Baada ya kuwa na uhusiano, wakati ya tatizo inakuja, uko tayari kumwomba Mungu, ombeni na mtapewa.
Amen.
Yeah.
Nashukuru mtumishi wa Mungu, najua aliyeuliza swali kwa kweli amepata majibu ambayo ni sahihi. Mtumishi wa Mungu, kuna swali hapa. Huyu Mkristo ameanza, tumsifu Yesu Kristo. Ni kweli kuchati kanisani ni kosa kubwa? Je, ikiwa kama kuna tukio la hatari linataka kufanyika, utachati kuruhusu kunusuru au utaacha kuchati na vitu viangamie au viharibike mahala pale?
Asante sana. Labda nianze.
Amen.
Mimi kama mimi nimekwenda Ikulu mara nyingi.
Naam, naam. Ndiyo.
Mara nyingi.
Mara nyingi.
Kwenye gate ya Ikulu wanachukua simu yetu.
Yes. Anachukua simu.
Wanachukua simu. Huruhusiwi kuingia Ikulu na simu. Kwa sababu gani? Unakwenda kukutana na rais. Huruhusiwi.
Na baadhi ya viwanda mtume.
Natoa mfano yangu.
Amen.
Mimi.
Amen.
Mara ngapi nimewekwa simu yangu kwenye counter pale, wakanikagua, wakaniruhusu ndani.
Amen.
Nilipomaliza kukuwa na rais, nilipotoka pale ndipo nimefungua simu yangu nikaona vitu vingine. Sasa unapokuja kanisani, unakuja kukutana na nani? Hicho hapa ni wewe. Lengo yako unakuja kanisani ni kwa ajili ya nani? Kama unakuja kanisani kwa ajili ya Mungu, naomba unisikilize. Imani huja kwa kusikia. Sasa wewe unakuja kanisani, umefungua nani yako, una chat na watu, unafikiri yale mafundisho ambayo Mungu anataka kuzungumza na wewe itaingia kwako?
Haiwezi.
Haiwezi. Maana maisha yako yote na shetani atakuruhusu, weka on ili kama tatizo litatokea nyumbani uko tayari kuondoka. Na kuambia itatokea, kwa sababu wewe umemdharau Mungu na Mungu anakudharau. Ataruhusu wewe upate shida, uondoke kani.
Amen.
Umeona? Uondoke. Sasa lazima tufike sehemu tukubaliane.
Amen.
Kama tumekuja kwa Mungu, tumheshimu Mungu. Tuzime simu zetu.
Amen.
Tusikubali kuchat. Kwa sababu unatoka pale kavu kavu. Maana umekwenda tu kuishow kwamba umekwenda kanisani, lakini hukwenda kumuona Mungu, hukwenda kukutana na Mungu. Kama unataka kukutana na Mungu, zima simu yako.
Na kwa hiyo mtumishi, hapa unachotaka kutuambia hapa ni kwamba mtu yeyote anayekwenda akimaanisha, aliyeamua kwenda kusikiliza na kupata kitu kwa Mungu, hawezi akawa na chati wala kufanya chochote kanisani.
Baba, Tumepoteza heshima ya Mungu. Tumepoteza. Tumemweka Mungu kama
Kawaida.
kawaida.
Kawaida
Umeona? Ndio maana maisha yao hazibadiliki. Watu wanajaa kanisani kwa sababu wanakwenda kama
kama mila na desturi.
kama mila tu. Hawana ile hamu ya kumheshimu Mungu. Ndio maana huyu unashangaa amechelewa kanisani. Amechelewa kanisani. Lakini akifika hapa bado simu yake iko on, anachat. Unafikiri maisha yake itabadilika?
Sio rahisi
Haiwezi kubadilika. So mimi nawaambia kabisa kabisa kabisa, lazima ukienda kanisani zima simu. Zima simu. Umefika pale kama ni nusu saa, saa nzima, mahubiri ni mahubiri, sikia. Kwa sababu imani huja kusikia. Imani yako haiwezi kwenda juu. Mungu anajua jinsi, kwa sababu umemheshimu huku nyuma, anajua jinsi ya yes.
ya kukulinda.
Hiyo ni muhimu sana. Lazima mtu aelewe hiyo.
Amen.
Asante.
Nashukuru mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno hilo. Mtumishi wa Mungu, huyu mtumishi hapa, huyu msikilizaji hapa ameuliza, ni kweli kwamba kuchati kanisani ni kosa kubwa? Je, ikiwa kama kuna tukio la hatari linalotaka kufanyika, utachati kunusuru au utaacha kuchati na kuachilia hiyo hali itokee?
Asante kwa swali mzuri sana. Kwa vile ile Ikulu Mtume alisema, mimi pia nilikuwa nawaza Ikulu pia. Kama rais ni muhimu sana kwetu, lazima tutoe heshima. Wanasema kwamba simu zote ifanye nini? Tuzime au tuache wapi kwa pale askari, katika askari.
Yeah.
Sasa Mungu ni zaidi ya rais. Unaona? Kama tunaweza kutii mamlaka ya nchi kusema achini nani, achini simu, mamlaka ya mbinguni je? Unaona, mamlaka ya mbinguni je? Amesema kwanza kabisa amesema kama ukienda katika hekalu la Mungu, kwanza kabisa unapaswa kuzima simu zako kwa kuheshimu Bwana wako, Mungu wako.
Amen. Amen.
And then unasema Mungu, leo nataka kusikia kutoka kwako.
Yes.
Amen.
Unataka sema nini na mimi?
Amen.
Nina shida A, B, C, D. Unajua mtu kuenda kanisani ya kutatua shida zao. Unaona? Kwa shida zao, si kupata solution, majibu katika shida zao.
Kupata majibu. Unajua unapo ni sema hivyo mtumishi wa Mungu kufafanua vizuri, kumenijia kitu kichwani. Hivi darasani mwalimu anaweza akaruhusu kuchati na simu akifundisha?
Of course haiwezekani kwa sababu unaenda kanisa kwa kutatua tatizo letu, si ndio?
Yes.
Yes, Mungu ndio sasa ni jibu letu. Weka Mungu kwanza, kama jinsi unaheshimu rais ya nchi hii ambaye yeye pia anahitaji msaada wa Mungu. Nchi ya rais sio Mungu. Tunaye Mungu ambaye juu ya kila mwanadamu, haijalishi ana cheo gani, kila mtu ni chini.
Yes. Yeah. Yeah. Cheo.
Unaona, Mungu ndiye juu. Huwa naenda kanisani kwanza kabisa, Mungu nahitaji jibu katika shida zangu, wewe ndio utanisaidia. Hata kama kuna shida yoyote, Mungu atajua jinsi ya kulinda huko.
Yes.
Anajua moyo wako huko ndani ya kanisa. Mungu anajua umeenda kutafuta uso wake. Na kama akisikia kama kuna Mungu, kwani hajui shida zako? Mungu hajui kama kuna emergency? Anajua.
Anajua.
Unaona, Mungu anajua emergency. Au watoto hawajaenda kanisani au mke hajaenda kanisani, kuna shida ambayo imetokea pale, wewe uko kanisani, baba au mama yuko kanisani, unatafuta uso wa Mungu kuleta solution ndani ya familia. Ghafla tu kitu kitokea, sasa Mungu anajua namna gani kutekea, kwa sababu wewe ni mcha Bwana.
Yes.
Mungu atakutetea wewe kupitia wewe kutetea watoto, familia yako.
Kweli kabisa.
Unaona? Kwa hiyo tunaweka kwanza kabisa, nitakuuliza kwa nini unabeba simu kanisani?
Ni kweli watumishi.
Kwa nini mnaacha simu on? Hii mambo ya kutumia simu kama Biblia kosa kubwa sana watu wengi.
Biblia tunazo hizi. Siku hizi watu wanaona aibu kubeba hata hii Biblia. Hii watu wa dunia wote wajua unaenda kanisani. Wakristo wengine wanaogopa. Wenzetu wanaogopa, oh, nikienda huko wanafikiri naenda kanisani. Wanaenda kimya kimya tu anaenda kanisani na simu mfukoni. Ukiwasha simu unasoma neno, okay, ghafla tu WhatsApp nakuja, Instagram nakuja, TikTok nakuja, na Facebook nakuja, na kila kitu na YouTube nakuja. Sasa unafanya nini? Kuliko kufocus katika neno, unafanya nini? Una diversion.
Bila kuzingatia neno unaanza kukengeuka na kuangalia vile unavyo.
Yes. Na wengine wanacheza hata game. Wanadharau Mungu kabisa, jamani. Unadharau kwanza huyu mtumishi. Huyu mtumishi anasimama kwa niaba ya Mungu. Usimdharau huyu mtumishi. Huyu mtumishi anasimama kwa niaba ya Mungu. Anatoa maana kutoka Mungu. Kama ukishamzoea huyu mtumishi, kila kitu atahubiri hiyo tu, ngoja tu nicheze na simu kidogo hapa. Kupoteza muda. No, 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 no. Hapa ni kumdharau Mungu. Hapo ni watu wengi wanakosea Mungu. Kwa sababu hiyo wanacheza game, hawajali, tu atamaliza saa ngapi sijui atahubiri haya yale yale. Hata kama umeshasikia amefundisha kuhusu wokovu, hata kama akifundisha tena kuhusu wokovu, sikia, kwa sababu siku hiyo atatoa mfano au mfunuo mpya.
Ufunuo.
Yes.
Unaona? Kwa hiyo ikasema hii chat kabisa, yani I'm telling you ni kupuuzi mbele za Mungu, kutokuwa na heshima kwa Mungu. Alafu nataka Mungu akujibu maombi yako. Mungu atajibu maombi yako namna gani?
Au.
Kwa nini napenda kuchat wakati wa ibada? Chat na Mungu wako. Chat na Mungu wako wakati mtumishi akuhubiri Injili, fungua Biblia kusoma hiyo, una chat na Mungu. Ukichat na Mungu mambo yako itakuwa shwari. Shida yetu hatuchat na Mungu, tunachat na marafiki zetu. Hii ndio shida zetu.
Yeah.
Sasa kwa nini unawasha simu ndani ya kanisa? Zima simu yako ndani ya kanisa na chat na Mungu wako.
Sasa Senior Pastor, afadhali wa Kristo, lakini mimi hapa napata shida sana. Watumishi wa Mungu wenyewe, watumishi wa Mungu wenyewe kwenye ibada wanacheti watumishi. Maana wewe hujaweka lile madhabahu, hujaheshimu.
Au moyo wako haupo mbele za Mungu.
Alafu utashangaa kwenye hiyo nani unapiga picha mchungaji mtumishi yuko madhabahuni. Naomba tufike sehemu tubadilike. Kama umeheshimu ile madhabahu ni ya Mungu, hebu acha mambo ya kucheza, litakuharibu wewe. Maana hapa umemdharau Mungu kabisa.
Unaonaje mtumishi, labda kwa manufaa tu ya watazamaji kama alivyosema senior pastor, ukazima au ukiiacha kabisa simu mahala?
Ndio kitu ambacho nasema, how do you respect God?
Amen. Namna gani utakavyomheshimu Mungu?
Yeah, that's important. Watu hawana heshima tena ya Mungu.
Ni muhimu.
Wanataka protocol, protocol, lakini unapofika sehemu, mimi nimetembea na wakubwa, nimetembea, sijawahi, nimekaa kwenye zile front row,
Katika ile mistari ya mbele.
kwenye kuzungumza mimi.
Okay.
Haturuhusiwa kupanda pale na simu zetu. Nilibidi nimpe msaidizi wangu simu yangu, ndipo napanda kule juu. Sasa kama ninaweza huku duniani tunaheshimu kule, kwa nini huku kanisani tunapata kosa gani, laana gani ambayo tunayo?
Tukawaheshimu hao.
Maana tumsahau Mungu.
Labda la mwisho mtumishi, nalotaka labda utufafanulie kidogo hapa. Kwa misingi hiyo unatuleka kwenye ile amri ya kwanza kwamba mpende Mungu wako kwa akili yako na kila kitu.
Yes. Yes.
Kwa misingi hiyo unapokuwa mbele za Mungu, macho yako, akili yako, nguvu zako zimtizame Mungu, na hawa hivi vingine vitakuja baadaye.
Ngoja niseme kitu kimoja.
Naam.
Nimefanya kazi na Dr. Serulo.
Amen.
Sisi tulikuwa tunakwenda kwenye mkutano wake au shule.
Amen.
Hataki sisi hata kuangalia huku au kule.
Okay.
Anasema macho yako yawe kwangu.
Amen.
Kwa sababu Macho yake ikiwa kwangu na mimi ni macho yangu ikiwa kwao, kuna transference of spirits.
Kuna ule uhamisho wa kiroho wa kila anachokitoa.
Ana yes. Lakini sasa mimi nina simu hapa, alafu anahubiri, unafikiri kitu kitaingia?
Hamna kitu kingine.
Nothing. It's spiritual. So mimi nawaambia kabisa tuachane mambo ya nini? Simu.
Ya simu.